Now, political leadership from West Pokot County have said that hatemongers must face the full force of the law without favors or special treatment. They said that the integrity of the political class in this country should be rechecked to ensure that such politicians who have a bad reputation and engage in hate speech are not given any chance.
As a country, natoa wito kwa viongozi wote,
Nataka kushukuru idara ya elimu ambaye wameweza leo kutualika hapa kwa sababu ya matokeo mzuri kwa kaunti yetu.
ma MCAs, MPs, senators, kwamba tujihadhari na kuongea mambo ambayo inagawanya nchi, sababu itatupeleka katika mwaka wa nyuma hiyo 2008 2007,
Tumekuja hapa kwa sababu watoto wetu walifanya mzuri kuliko watoto wengine Kenya mzima. Sisi tumekuja hapa tumefurahi kwa sababu ya kazi ya walimu.
post election violence.
Nataka kuchukua jukumu hiyo ya leo ama leo kushukuru walimu wote kutoka idara ya juu mpaka chini.
Hatutaki kwenda huko. Hii ni nchi ambaye tumeijenga kwa muda mrefu, na tukijaribu kuangalia hali ya uchumi wetu saa hii, iko inakuwa na iko mkono yetu, tunaweza kuikuza ama tunaweza kuiharibu.
Kwa hivyo sisi tumekuja kama MCAs, kama viongozi wa kaunti kushirikiana pamoja na nyinyi, kuwashukuru, kushikana mkono pamoja na nyinyi.
Na mi naona tupo tunaelekea kuharibu sababu ya maongeo mbaya. Na hii ina kama viongozi, hii inatuinform kwamba we need to come with a vetting process ya kuhakikisha kwamba wale wana historia mbaya ya kuongea, ya kugawanya nchi wasipewe nafasi ya kuomba nafasi yoyote ya uongozi.
Nataka kushukuru watoto na county government, governor. Nataka tu kusema neno moja. Unaona hii matokeo haijakuja bure, imekuja kwa sababu umepeana basari. Kwa hiyo uongeze basari ndio watoto wetu wazidi.